Sana mimi binafsi naamini pia tutaungana pamoja tumpongeze sana Rayvanny bwana.
Ndio. Da, makofi mengi.
Vanny Boy no, vipi hujapenda au?
Kumbuka uliwataja wote kutoka
Yeah? Nimepiga jamani au sijasikia?
Umepiga au umepigia chini?
Ah, kamera na mic yangu iko huko kwa hiyo.
na haja ni nikukumbushe tu kwa heshima, yani kwa ulichokitaja hapo.
Ah, sawa sawa. Ndio.
Umemtaja Louis, umemtaja Rayvanny. Makofi yaende kwa Mbeya pia.
Ah. Umemtaja na S2 Kids.
Sasa.
Ili jamaa bana. Kwa hiyo nataka
Umeona
Noma sana.
tutengeneze Unyakyusa Empire.
maneno. Yaani utaratibu tutaelewana.
Noma sana. Rayvanny anafikisha stream bilioni 1 kwenye mtandao wa YouTube within a month. Naoma Matetema remix ambayo yuko Nora Fatehi na yule dada Muhindi kutoka pale India. 1 billion stream views tunazungumza. Stream ni kwenye digital platform zingine kama vile za kusikilizia mziki peke yake.
Yeah.
Yeah.
Hii unatazama. Kwa hiyo hii ni views bilioni 1. Vanny Boy anaungana na mtu kama Rema kwenye ngoma yake ya Calm Down, yuko na Selena Gomez, yenyewe pia ina hizo namba.
Yeah.
Kwa Tanzania, Rayvanny anakuwa msanii wa kwanza namba 1 kupata engagement, kupata watu wa namna hiyo. Tukiachana na mambo mengine mengi ambayo mimi niliyashauri kwa Vanny Boy, hii kwangu mimi nayaona mafanikio. Kuna wakati niliwahi kumchallenge kidogo, nikasema wakati ambapo anafurahia mafanikio makubwa ni lazima ahakikishe anajipanga vizuri kuja na comeback ambazo zitaendelea, kazi ambazo zitaendelea kumweka kwenye trending na kumzungumzia kama ambavyo Oma Matetema inamzungumzia, na kama sio kuvunja rekodi hizo za juu, basi akaribie na hivi ambavyo vimekuwa vikifanyika. Sasa hofu yangu ilikuwa ni kwa sababu ngoma zimekuwa uploaded kwenye YouTube channel za T-Series huko India ambazo tayari ziko well established. Nikasema idadi hii atatupatia tena, but in one way or another, faida yake ni nini hii? Faida yake Rayvanny anaongeza engagement na watu mbalimbali kimataifa. Niliwahi kuzungumza ngoma baada ya kutoka, Jason Derulo alikuja alicomment pale chini na wasanii wengine wakubwa duniani. Lakini mtu kama Nora Fatehi engagement yake tuna namna ambavyo amekuwa akishare, na hiyo pia kiukweli tujipongeze, kwa sababu sio kila msanii wa kimataifa unaweza ukafanya naye ngoma na yeye akasupport. Yeye kusupport manake anakubaliana na wewe, anakukubali.
Sure.
So mwisho wa siku analeta engagement kwenye mataifa mbalimbali na hata huko India kwenyewe. Kwa hiyo inawezekana ngoma inayofuata asipate views bilioni 1, lakini akapata views milioni 900. Umeelewa sijui? Kwa hiyo sasa kutokea hapo nadhani Rayvanny akili itulie, akija na comeback aje na ngoma ambayo ita wenyewe wanasema kama vile tembo kajisaidia yani.
Tutapakaa yani wow.
Na mimi namtakia kila laheri, mziki wake huko sehemu nzuri, mafanikio ndo haya tunayaona.
Yeah. Yeah.
Hii views bilioni 1 ni pesa hizo wanazungumza, unajua, ukiachana tu na namba. Na hii manake ni watu imewafikia kote duniani.
Mzigo. Yeah.
Kuna mtu for the first time anaona ngoma ya Rayvanny wa Mama Tetema, anamfollow kwenye Instagram, anaanza kumfuatilia, anatokea wapi?
Yeah.
Tanzania. So
Anaongeza views pia kwenye video nyingine.
Yeah.
you feel me?
Yes.
Na kingine nataka tuweke sawa kidogo haja. Unajua viewers 1 billion. Naona sana kwenye komenti zake watu wanawaambia we vipi muongo, mbona kuna viewers milioni 35? Na kweli ukienda pale unaona viewers milioni 35. Utapata maswali, kwa nini anasema na viewers 1 billion?
Ndio
Iko hivi. Yule pale amepost ile dashboard yake ikimwonyesha kwamba viewers ni milioni 1. Maana yake ni kwamba bilioni 1.
bilioni.
Maana yake ni kwamba YouTube inahesabu wale watu wote ambao walitumia ile kama reels, waliposti kama short. Unajua YouTube ina sehemu ya reels, ina sehemu ya short pia. Lakini hata pia mtu ambaye amechukua ile video ameirepost tena, viewers wote wanahesabiwa, alafu ndo anakuja anapewa yeye kwenye dashboard kwamba kwa wote ambao wameposti kama reel, wameposti challenge kupitia YouTube, ndio inafika viewers milioni 1. Kwa hiyo isikushangaze kuona kwamba anafurahia mbona 1 billion lakini milioni 35. YouTube inahesabu kwa staili hiyo. Yeah.
Yeah, sure. Umetoa ufafanuzi mzuri.
Unyakyusa.
Mwije tena na kolabo ya ndani ya kawaida.
Yeah.
Yaani sasa hivi Rayvanny tunamwangalia kule.
Unahisi kolabo ya nani? Kwa sababu unajua Rayvanny ana kolabo zote Bongo. Ana kolabo ya Simba, ana kolabo ya Ali, ana kolabo ya Mario, ana
Harmonize,
Yeah.
kolabo na hiyo, ana kolabo na Jay.
Mario.
Yeah.
Maybe awe na kolabo na Zuchu.
Sema Rayvanny
Maybe.
Maybe.
kwa kutushangaza bana, katikati ya collaboration yake na kina Harmonize akadondosha na Misso Misondo.
Yaani ndio maana nakwambia, simuona mama Amina huyu.
Yeah.
DJ, ukamwona Vanny Boy kaingia ndani kwa sababu Mwesi amejiita Vanny Boy Maremix. Sasa Tusije tukamwona Rayvanny wa Mama Tetema kutoka India kadondoka na Mama Amina wa Temeke.
Tia mguu tia remix.
No disrespect, lakini
So no disrespect, sure.
Yeah.
tunaangalia comeback ya yeye kwenye muziki. Ndio maana nasema maybe afanye collab na Zuchu.
Itamuongezea nini? Exactly. Kwa sababu ni of course walifanyaga ile ya zamani,
Labda afanye collab na Zuchu.
Yeah.
Yes,
I miss you.
Yeah.
I miss you ya muda na wenyewe.
Tayari watu wamewamiss na of course.
Kwa hiyo akifanya collab itakuwa noma.
Yeah, noma sana.
Comeback waga zinasumbua mkuu.
Na nafikiri sasa hivi yuko ndani anaumiza kichwa na nirudi na nini?
Ah, lazima. Lazima.
Darasa na muziki.
Sasa ushauri tu ni kwamba asije na wasanii ambao yeye ndo atawaongezea kitu.
Yeah. Kweli.
Kama kolabo, afanye kolabo ambayo yeye itamuongezea kitu, ama watabadilishana namba,
Yeah.
Ama afanye mwenyewe.
Impact.
ama afanye solo project
Yeah.
Yes.
perfect ambayo itakata kilimilimi cha Rayvanny bila kolabo, afanye
Atoboe.
Atoboy.
vizuri.
Yeah.
Sema unajua michezo ya Rayvanny ilivyo. Sasa yuko kwenye kampeni. Akirudi anaanza kupromote na nini?
Nini?
Anaanza kupromote ngoma yake na Diamond inaitwaje?
Nesa nesa.
Nesa nesa.
Anaweza karudi akaanza kupromote Nesa Nesa.
Hilo ni anguko. Hilo ni anguko.
Yaani anaweza karudi akaanza kupromote Nesa Nesa.
Yeah.
Hiyo noma sasa.
Yaani hiyo itakuwa shughuli. Mimi nimepita bana kwenye baadhi ya wasanii ambao wametoa album. Bana. Genius Genie, my friend.
Inakushangaza, eh?
Genius, kwa nini anapromote wimbo mmoja kwenye album nzima? Genius.
Inakushangaza na wewe pia hiyo.
No.
Kwani Rayvanny anapromote ngoma gani kwenye The Big One?
Genius, my friend. No, at least yule alipromote na ya Alikiba, alikuja kupromote na ya Yes, alipromote at least tatu.
Kwenye ngoma 19 sijui 20 zile.
Ndo hii yeah.
Jini mimi hata nikipita Instagram page yake naona wimbo alimba na Jay tu, sare sare.
Yeah, wewe ndo na ina mikwaju mikali sana ile album.
Sasa kuna maana gani ya kutoa album?
Mingi.
Na inafanya vizuri kwenye mitandao na iona Audiomack.
Mingi. Lakini my friend Jini, yani yeye kapambana na ngoma ya Jay tu.
Hii ndio inapelekea ile kuna ngoma kali lakini hazikupewa sikio, watu wanakuja kusanuka baada ya miaka 5 mbele.
Oya, umesikiliza ile EP alotoaga Abby Chams inaitwa 5?
Ah, we achana na huyo mtu huyo.
Ukiacha milele kuna mikwaju kaka.
Achana na huyo mtu.
Yaani ukirudi kusikiza unasema ngoma ilikuwa humu
Achana na huyo mtu.
Wasanii wana poor strategies na
ndani.
Ana ngoma inaitwa Hold Me.
yani hicho tu.
Achana na huyo mwanadada huyo.
Sema.
Mimi na
Achana na huyo. Unaijua, sijui unanielewa na wewe lakini.
poor strategies. Juzi tulizungumza hapa kuhusu ya Mario na Tyler, sio?
Yeah.
Yeah.
Ngoma hizo zipo kali kwenye album, kwenye EP.
Yeah.
Wanachaguaga nini?
Mnazitengeneza vipi? Mimi naendelea kutoa mfano tu wa Diamond na Foa jamani. Foa linalia huku masikioni utafikiri sijui ni kitu gani.
Zote ziende vurugu.
Ngoma yote fine unaisikia, sijui hii unaisikia.
Yeah. Yeah.
Zote zikapewa nafasi watu wakachague, tuache
Yeah. Peleka pushi zote tutajua mashabiki bana.
Basi. Basi kaka.
Mimi nimechoka.
Siri unachoka kuelekeza.
Salamu alaykum Hadija.
Kwa nini hajakusikia hapo?
Nimeshamzoea. Navumilia vingi Noe. Usinione hivi.
Sawa, napenda uvumilivu wako kaka. Na nafurahi.
Bako tumekuwa tukitazama wasanii wakubwa na kuwapa support all day.
Yeah. Yeah.
Natamani sana Tanzania na Afrika, East Africa wampe sikio na jicho mtu anaitwa Louis na mtu anaitwa Nelson Amazing.
Yeah. Watu.
Wana ngoma inaitwa Kata.
Watu.
Mabibi na mabwana, nikikaa mimi kuzungumza kitu huwa nazungumza kwa sababu nimeona potential na nimeona njia nyeupe ya hiki kitu ambacho nakizungumza.
Yeah. Yeah.
Louis hajaanza leo kutajwa kuwa mkali na ni kati ya wasanii ambao wana sound pekee ya kimataifa.
Yeah.
Anaongezeka Nelson Amazing. Nelson huyu pia mbaya sana, anaishi nje. Kasikilize ngoma yake ya Mind Your Business iliyotoka Mei 23, 2025.
Huyo mnyama sana. Yeah. Yeah.
Wewe utanielewa ninachokizungumza. Lakini vile vile nenda kamsikilize Louis kwenye Hennessy ya mwaka 2020, ngoma ambayo imempa mileage kubwa. Sound inayosikika mle sio ya kibongo, ni Mtanzania ambaye ana vinasaba, ngoma zake zina vinasaba vya mataifa ya Ulaya, kama ambavyo tulikuwa tunamtaja hapa Vanessa Mdee kwamba bwana yeye sawa Mtanzania, lakini tonation yake, ufanyaji wake wa muziki tunauona kwenye international level.
Yeah. International. Yeah.
Wakati ambako Tanzania tunapambana kupata wasanii ambao watatuvusha kwenye nchi ya ahadi, Louis asiachwe. I wish watu ambao wanatoa support kwenye game ya muziki hapa Tanzania wamtazame huyu.
Yeah.
Na kuongezea ngoma nyingine inaitwa Filimbi iliyotoka mwaka 2023.
Puliza filimbi, pui, pui, pui. Daxo Chali yule wewe.
Bad luck ama kitu kizuri, Louis anafanya vyote, anaimba na ni producer.
Yeah. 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 Yeah.
Ashafanya ngoma na kina Chino Kid.
Yeah.
Kwa hiyo leo nikasema wakati ambapo tunasikiliza Inama ya Diamond, au sio bwana?
Yeah.
Tunasikiliza sijui Lala ya Harmonize. Please, twenzetu YouTube, twende kwenye digital platform za kusikiliza ngoma, kamsikilize Norsen Amazing pamoja na Louis, kibao chao kinaitwa Kata. Alafu muongeze kwenye listi ya wasanii ambao tukiwapigania na wao wakiwekeza nguvu ya kweli, tunawataja kama international sound, na siku atatu surprise kufanya ngoma na wasanii wengine wakubwa. Brother Louis akikaa na msanii yoyote hapa international akamuimbia, hakuna msanii ambaye anachomoka.
Yeah. Yeah.
Bahati mbaya sana watu wengi wanaokutana na hao watu international huko hawa deserve kupewa hivyo vitu. Kwa hiyo wakali hawavuki border, tuko nao hapa. Kama kuna mtu ana uwezo wa kuchukua hizi talent, atanishukuru mimi baadaye. Mimi sina hela tu, mimi ningetia mpunga.
Kuzifikisha huko. Kuna yale maneno mabaya ambayo watu wanakuwaga nayo. Kiukweli nikikutana na comment kama hizi mimi huwaga na reply. Kwa msanii kama Louis, nimeshaona kwa Abigail Chams, nimeiona kwa Treyzah. Umeona hizi sound za kimataifa ambazo unazitaja. Kuna mtu anakuja na comment pale, kwa mziki huu Bongo utachelewa sana. Hafanyi kwa ajili ya kwako wewe Mbongo. Huyu mtu analenga soko la kimataifa.
La kimataifa.
Louis pia alishafika huko haja.
Yeah.
Nakumbuka kuna siku Roma aliposti kwenye mtandao wake wa X, alisema nikiingia club nyingi sana hapa state nilipo, ngoma pekee ya Mtanzania ambayo naisikia, mnawezekana mnadanganyana huko sijui nani mkali nani mkali nani mkali, lakini kuna ngoma inaitwa Popo ile Selema na Musa Keys, anakuambia na ngoma pekee ambayo inalia.
Ambaye amefanya Musa Keys. Yeah.
Lakini Louis pia tunajua soko la South Africa lilivyo gumu, lakini ndio msanii pekee ambaye kupitia wimbo wake wa Hennessy alifikisha mauzo ya platinum na akampa plaque kipindi kile yupo kwenye ile legendary legacy ya record label yake. Kwa hiyo tunaona kabisa ni mtu ambaye he look promising, anatufikisha hapo yani kiukweli. Kwa hiyo
Nadhani alisanuka mapema kuchagua sound ambayo inaweza ikamfikisha kwa haraka kule ambapo anataka, kwa sababu ukimtaja mtu kama Musa Keys unataja mmoja kati ya wasanii wakali South Africa ambaye tayari ameshafanya collab na
yeah. Definitely. Yeah. Yeah.
Na Davido.
Davido kwenye albamu yake Timeless na ngoma nyingine kali.
True.
Yeah.
Na ukitaja ngoma ambayo amefanya na Davido ni kali na inafanya vizuri. Na kumbuka Davido aliperform kwenye BET kama misimu miwili iliyopita kwenye hizo tuzo na ikafanya poa.
Yeah. Yeah. Yeah.
So maana yake alishaweza kuwafikia baadhi ya wasanii ambao sisi binafsi tulikuwa tunawaona wakifanya kazi na watu wengine na zinafika mbali.
Yeah.
Kwa hiyo
Ni kweli.
Kafika.
nadhani kuna vitu vichache tu vya kuongeza kwenye kusupport ili tuone jamaa anaweza kufika mahali zaidi ya hapa
Yeah.
For real.
ambapo yeye amepafikia.
For real.
Lakini pia kuna huyu mtu pia, heshima ziende kwa S2Kizzy pia. Nimenoti kuna chemistry nzuri sana ya hawa watu. S2Kizzy akisimama na Louis, kwa sababu wote hao ni watu ambao wanaiona kimataifa, yani vichwa viwili ambao vinaona international level. Kwa hiyo waendelee kufanya kazi. Nimeona wanapika pia, nimepita kwenye Instagram na mkuta wanaandaa kitu.
Okay.
Tutegemee kula kitu kizuri.
Noma sana.